Sauti ya Uturuki, Oktoba 2 mwaka 2017. Yale tuliyokuandalia. Amiri Jeshi Mkuu wa Uturuki Hulusi Akar ajielekeza nchini Iran kwa ajili ya mazungumzo ya kupambana na kundi la kigaidi la PKK. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim asema kuwa kipato cha taifa nchini Uturuki chatarajiwa kuongezeka ifikapo mwaka 2018. Jeshi la Uturuki laripotiwa kuendesha operation la anga dhidi ya kundi la kigaidi la PKK kaskazini mwa Iraq. Shambulizi la kigaidi laripotiwa kuwaua watu wawili na kuwajeruhi wengine zaidi ya 24 katika jimbo la Las Vegas nchini Marekani. Kundi la kigaidi la Daesh la jinasibu kuhusika na shambulizi lililopelekea watu wawili kufariki mjini Marseille nchini Ufaransa. Baada ya sheria ya kifalme kuruhusu wanawake kuendesha magari nchini Saudi Arabia, shule ya kutoa mafunzo kwa wanawake ya kuendesha magari yafunguliwa.